Basi wapendwa, karibuni tena katika chaneli yenu hii, muendelee kupata elimu. Mimi mwalimu wenu naendelea kuwaporomoshea vipindi kama kawaida. Nataka niwaambie kwamba bado sana, yaani kama elimu basi ndo tunaanza hapa. Hapa ndo kwanza, ndo kumekucha, ndo kumekucha. Welcome again to your channel. Okay. Basi wapendwa wangu, leo nimewaletea kamea haka hapa. Kamea haka hapa. Haka kamea wenzetu kule wataalamu wa kule Kongo wanawaga wanakaita msita Kongo. Haka pia kanatumikaga katika masuala ya kiume, lakini leo nimekuja kwa faida nyingine. Leo nimekuja kwa faida ya positive energy kukuzunguka mwili wako. Lakini kabla sijaelezea haka kamti, mpendwa wangu, leo nimekuja na dawa hii ambayo ni kali kweli kweli. Wanaume wote lazima mnisikilize hapa. Hata na wewe mwanamke pia ukipenda, hakuna shaka, kwa sababu ni masuala ya kujenga afya, afya ya mwili. Naam. Kumekuwa na wanaume wengi waliokosa nguvu nzuri. Wanaume wengi wamekosa nguvu nzuri. Namaanisha nguvu ya aina yoyote ile inapatikana katika dawa hii inayoenda kukuelekeza sasa hivi. Na hii ni zawadi nawapa wafuatiliaji wangu. Zawadi hii ni asili kweli kweli na hauwezi kuipata popote. Kama unabisha katafute kwenye channel zingine kwa kama utapata dawa kama hii. Hii mimi nataka niwafaidishe wafuatiliaji wangu wote. Na hii ni surprise kwa kweli, kwa sababu hii ni nzuri sana. Baada ya kunisikiliza dawa hii, utakuwa na uwezo wa kukimbia kutoka sehemu yoyote kwenda sehemu yoyote bila kuchoka. Ndiyo, wala hujakosea ulivyonisikia. Nilivyosema ndivyo itatokea hivyo hivyo. Na wala usishangae na wala usione maajabu. Ni kitu cha kawaida kabisa. Mababu zetu walikuwa wanafanya hivyo. Unaoshangaa mtu ana pumzi isiyoisha. Hii ndio bara yake sasa hii hapa. Basi, ukitaka kutengeneza dawa hiyo ya pumzi isiyoisha, kwanza itakuletea pumzi, itakuletea nguvu ya mwili, pia utakuwa na afya nzuri. Pia dawa hii itakufanya mwili wako automatically mafuta yasiwe yanakaa kwenye mirija ya damu hiyo. Yaani hii ni automatically. Kama una mafuta mafuta mengi kwenye misuli misuli huko itakuwa inaisha, kwa sababu utakuwa ni mtu mwenye afya sana. Basi cha kufanya hapo tunatumia vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza utatafuta kamnyama katundu sana kanakoitwa ngedere. Usiseme ngedere hawapatikani, ngedere wanapatikana sana. Yeah. Kama upo Dar es Salaam unaweza kupiga simu hata Kigoma huko. Huko Kigoma wapo wengi, ukamwambia bwana mimi nahitaji kitu fulani cha ngedere, basi utapata. Upatikanaji wake ni rahisi sana. Basi utatafuta kiumbe kinachoitwa ngedere. Ngedere huyo chukua mshipa wake. Mshipa unajulikana eh? Tule tumirija tukupitishia damu, wewe chukua mshipa wa ngedere. Ukishachukua mshipa wa ngedere, baada ya hapo mbwa, mnyama anaitwa mbwa, nadhani anajulikana vizuri, anafugwa. Tafuta mbwa mzuri mwenye afya. Chukua mshipa wa mbwa, chukua na yeye mshipa wa mbwa. Chukua mshipa wa mbwa, chukua mshipa wa mbwa vizuri kabisa. Na mishipa zote hizo naomba utafute ngedere dume, ndio uchukue mshipa wake pamoja na mbwa dume, mbwa lenye nguvu lile, sio mbwa hata ya laini laini sana. Baada ya hapo ukishachukua vitu hivyo, kitakachofuata wewe itabidi uziunguze. Unachukua sufuria lako kavu, ukishachukua sufuria lako kavu, unaweka mishipa hiyo, unaiunguza vizuri kabisa. Ikishaungua vizuri, basi nisikilize.
Dawa hii ni ya kuchanja, wapendwa wangu. Msije mkaona kwamba ni kazi nzito, hamna, kawaida. Si unataka afya bwana? Ni vitu vya kawaida tu. Basi utachanja chale mbili katika kifua upande wa kushoto na upande wa kulia. Nimesema kifuani. Alafu zingine utachanja mbili kwa ndani, wanasema kwenye mbavu kwa ndani, upande wa kulia, sio ndani ya mwili. Yaani hapa mkono ukiunyosha kwenda juu, sasa huku kwenye mbavu ukijishika hapa. Haya, au niseme hapa ambapo mnatekenyaga watoto hapa kwa chini yake sasa. Unachanja mbili kulia, alafu unakuja unachanja mbili kushoto. Alafu kwingine unachanja kwenye mapaja huku, unachanja hapa. Unachanja hapa mara mbili, hapa mara mbili. Chale hizi ni ndogo ndogo zile ndogo ndogo. Basi kwenye mapaja unachanja huku mbili kwa ndani, lakini upande wa ndani. Nadhani mnanielewa. Kwa mfano haya ndo mapaja kwa ndani, namaanisha utachanja huku na huku. Ehe. Na kwa mfano hii ndio mikono mtu kainyoosha juu, basi kwenye mbavu utachanja huku na huku. Ehe. Baada ya hapo utashuka kwenye miguu tena. Kwenye miguu tena utachanja kwenye macho. Utachanja kwenye jicho la huku kwa chini, chini ya kajicho. Yaani mfano kajicho hapa kwa chini yake pale unachanja chwa chwa. Unapaka dawa. Unachanja na kwa huku chwa chwa, unapaka dawa. Baada ya hapo dawa yako ikishapona vizuri, kushakaa hapo tayari hapo. Yaani swala la mbio wewe nitolee. Na sijasema kwa ajili ya kukimbilia riadha wala cha nini. Nimesema hii kwanza ni kinga nzuri. Unaweza ukashtuliwa popote pale, basi ukakimbia. Kwanza kitu cha ajabu cha kwanza utakuwa na mbio sana. Kitu cha pili kingine cha ajabu utakuwa na uwezo wa kuruka. Kitu kingine cha ajabu utakuwa na pumzi kwenye masuala yetu yale, masuala ya watu wazima. Pale utakuwa na pumzi iliyo ya ajabu sana. Basi nije katika mstakongo wetu huu hapa nikuelekeze. Kamea haka kanapatikana jamani, nadhani mnakaona vizuri. Shina lake hili hapa. Basi haka kamea kanafanya kazi nzuri kabisa katika masuala mazima ya kuwa na nguvu nzuri iliyokuzunguka katika mwili wako. Yaani namaanisha masuala mazima ya mvuto. Ukitaka kuwa na mvuto, sio kwa mtu yoyote, sio kwa mpenzi wako, sio kwa majirani zako, sio kwa marafiki zako, sio kwa mabosi wako, yaani mtu yoyote ambaye ni mtu. Basi wewe cha kufanya utakuja katika mti huu, sawa? Mizizi yake ni meupe. Utatafuta mizizi hii hapa. Hii ndo mizizi yake, sawa? Basi wewe utatafuta hii hapa, mizizi kama hii. Umeona? Mzizi kama huu hapa. Basi ukishafika katika mti huu, tafuta mzizi yako hii hapo. Tafuta mizizi ya kutosha. Ukishatafuta mizizi ya kutosha mingi sana, nenda kaianike, kaisage. Tumia kuoga. Tumia kuoga tu. Dawa hii ni ya kuoga tu. Basi mpendwa wangu, dawa hii ukishaoga utakuwa kila kona utakayokatiza. Wewe ni mtu wa kusalimiwa tu, hutoongelewa vibaya. Kuna watu wanaongelewa vibaya, hutoongelewa vibaya, utasalimiwa, utapendwa. Basi utakuwa ni mtu mwenye kuongelewa vizuri, ndo namaanisha kwamba mtu mwenye mvuto. Kila atakayekuona basi atatamani aongee na wewe. Kama ni mdada, basi utasumbuliwa sana na wakaka. Sisi wakaka watu tutakusumbua sana ukishafanya kitu kama hicho. Na usijishangae ukafanya kitu kama hichi afu baadaye ukaanza kulalamika, wanaume mimi wananisumbua, na wakati umeshafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo hiyo ni vitu za kawaida kabisa. Pia ni kuongezea faida yake nyingine, haya majani yake haya. Haya majani yake ukiyachukua haya ukayakatakata vizuri ukayaanika, haya hapa nawafundisha vitu hivi, ni bahati nzuri waga vinaonekana vitu vya ovyo ovyo tu, lakini maajabu yake ndo utajua.
Chukua katakata vizuri haya, anika. Ukishaanika unatwanga. Ukishatwanga vizuri, basi dawa yako hiyo ni ya kuchoma. Tumia kuchoma. Kuchoma si waga ni siku 3. Unachoma asubuhi, mchana, jioni. Alafu unachoma saa 6 usiku, unachoma saa 1 asubuhi. Kwisha. Hivyo hivyo siku 3 tu. Baada hapo utaona ulichokiomba kitakuja hivyo hivyo. Alafu pia niwaongezee faida kengine hapa kamoja wapendwa. Kuna mti unaitwa mkaratusi. Mti ule mkaratusi ukitaka kutengeneza mvuto wa jambo, ila huu ni wa muda mrefu, huu ni wa siku 7. Lakini na wenyewe unajibu, unatoa majibu, kazi yake imefanyika na imetoa majibu mazuri. Unatafuta mkaratusi na naona asili imezika. Basi mpendwa, utatafuta mkaratusi. Ukishapata mkaratusi unaandika pale, unaandika kama ni mambo ya upendo, unaandika jina lake na la kwako. Baada hapo unanuiza unavyotaka, afu unalichoma lile ganda. Ukishalichoma basi inakuwa imeisha hapo. Basi mpendwa, naona chaji flash imenikatia kidogo. Basi hakuna shaka, natumaini mmenielewa. Lengo langu niwafikishie elimu hii ya leo, natumaini mmefurahia. Asante sana, shukuruni, karibuni katika video nyingine tena. Asante.